Silaha ya nne ni ngao ya imani. Ni ngao ya nini? Na ukiangalia, sijui ni kwa nini silaha nyingi ni za kujilinda kuliko za kushambulia. Maana tunapozungumza silaha ile ya kwanza ya kweli ni kitu kinachokulinda wewe. Haki ni silaha ya kujilinda, zote ni za kukinga. Unapozungumza utayari ni silaha ya nini? Ya kujilinda. Lakini unapozungumza silaha ya nne ya imani, nayo ni ya kujilinda. Na hii ni lazima tuchukue silaha hii ya imani ili kwamba tuweze kujilinda dhidi ya mishale yoyote ya adui, maana adui hupanda mashaka ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vingi vinavyoleta mashaka, kuna vitu vingi vinavyoleta wasiwasi. Hivi kweli jambo hili litakuwa? Hivi jambo hili kweli litatokea? Lakini watu wenye imani, watu wanaomtegemea Mungu huamini ya kwamba yale yasiyowezekana yanawezekana, yale ambayo hayajaonekana watu wa imani huanza kuyaona kabla hayajatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, imani ni silaha inayozuia mishale ya yule mwovu. Na mnafahamu kuna majaribu mengi sana, hiyo ndiyo mishale ya mwovu. Kuna magonjwa. Unajua saa nyingine unaweza ukaugua kabisa na dalili ukafikia dalili za marehemu wa mwisho. Unanielewa Kiswahili changu? Yaani mtu aliwahi kufariki kwa hatua uliofikia dalili zako wewe. Unaanza kuwa na wasiwasi kwamba, maana saa nyingine unaweza kumwambia mtu, bwana mimi naumwa na shida hii. Kuna watu wengine hawana busara, alafu anakuambia aisee, pole bwana, hata shangazi yangu alifariki yani alipokuwa amefikia hatua hizo hizo. Yani kwa lugha nyingine anakuambia tu na wewe unaenda. Lakini nataka nikuambie hivi, hata kama umefikia dalili za mtu aliyewahi kufariki, kuugua sio kufa. Mnanisikia watu wa Bwana? Haijalishi kwamba unapita kwenye magumu yapi, watu wenye imani hawatembei na mashaka ya mambo yaliyowapata wengine, hutembea kwa ujasiri wa yale yaliyosemwa ya kwamba Bwana anaweza kutulinda. Daudi anasema ijapo 10,000 wataanguka mkono wangu wa kushoto au mamia mkono wangu wa kulia, mimi bado nitasimama. Nataka nikutangazie mchana wa leo, watu wanaoamini, watu wenye imani hawana mashaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mtaji umekatika, amini utapatikana mwingine.